Wapendwa taifa la Mungu, wasikilizaji wa Redio Tumaini na watazamaji wa TV Tumaini, ni siku nyingine mpya tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha. Leo ikiwa ni Jumatano tarehe 14 ya mwezi wa 12 na tunaendelea katika juma la tatu katika kipindi cha Majilio. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 45 mstari wa 6 mpaka wa 8 na sura ya 18 mstari wa 21 mpaka wa 25. Na Injili takatifu inatoka katika mwinjili Luka sura ya 7 mstari wa 19 mpaka wa 23. Na kwa namna pekee leo tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane wa Msalaba, padri na mwalimu wa kanisa. Wapendwa ndugu zangu, tafakari ya Injili takatifu inatufundisha jambo moja kubwa, kwamba matendo yetu, kazi zetu zitangaze Ukristo wetu. Muonekano wetu na jinsi ambavyo tunaenenda vitutangaze kuwa sisi ni wafuasi wa kweli wa Kristo. Tazama, Yohane anawatuma wafuasi wake waende kwa Yesu wakamuulize, wewe ni yule ambaye tulikuwa tunamtarajia au tuendelee kumsubiri mwingine? Yesu atoe jibu la waziwazi kusema kwamba yeye ndiye au yeye siye. Lakini anachowaambia wale wafuasi waliotumwa na Yohane ni kwamba nendeni mkamwambie Yohane, viwete wanatembea, bubu wanasikia, vipofu wanaona, wenye maradhi mbalimbali wagonjwa wanapona. Kumbe Yesu anamkumbusha Yohane kwamba yale ambayo yalikuwa yanatarajiwa sasa yanatimia. Kazi za Yesu ndizo ambazo zinamtangaza kuwa yeye ni Masia. Vipofu wanaona, wanarudishiwa nuru, lakini viwete wanatembea na wagonjwa mbalimbali wanapona. Huyo ndiye Kristo, huyo ndiye Mungu mwenye nguvu, huyo ndiye Masia ambaye tunamsubiri. Tukiwa na matumaini kwake, hakika tutapona maradhi yetu yote ambayo yanatusumbua. Tukiwa tunamwamini yeye, tutapona maradhi yetu yote ambayo yanatusumbua. Lakini cha pekee, ndugu zangu waamini, sisi tutambulikane kwa kazi ambazo tunafanya, tutambulikane kwa fadhila ambazo tunazionyesha. Tusianze kuulizwa wewe ni dini gani, lakini fadhila njema. Mfano, tuwe watu wa msamaha. Msamaha uonekane kwetu kama vile Kristo alivyotusamehe na sisi tukaishi msamaha kwa wengine. Lakini pia tuwe na ukarimu, tuushinde ubinafsi, tuwe watu wa kutoa. Tatu, tuwe watu wa upendo, tuwapende wote ambao wanatuzunguka. Na mwisho, haki ionekane katika maisha yetu, haki itawale katika maisha yetu. Haya ndiyo ambayo pia Yohane wa Msalaba aliyafanya katika maisha yake. Tunaambiwa baba yake alikufa akiwa ni mdogo sana, na hivyo Yohane wa Msalaba akaishi maisha magumu pamoja na mama yake, maisha ya umaskini. Lakini katika umaskini huo ndipo akajifunza kukosa, lakini akajifunza kidogo alichokuwa nacho kugawa kwa wengine, kuwapa wahitaji, na hivyo akawa mkarimu na mzuri kwa wale ambao ni wahitaji. Tumwombe Mtakatifu Yohane wa Msalaba atuombee ili nasi kazi ambazo tunafanya na maisha ambayo tunaishi yaweze kutangaza Ukristo wetu. Asanteni sana na tumsifu Yesu Kristo. Ni mimi Padre Dennis Ngumba, mkurugenzi wa miito, Jimbo Kuu la Dar es Salaam.